Hello, sasa inasemekana huku nipatia nini?
Poa.
Huku nipatia gunia yenye ilikuwa inatakikana.
Kidogo.
Ndio mwenye mzigo, si ndio?
Mm.
Hebu tusikie kama atashika hiyo simu.
Halo.
Nakwambiaje
Yo,
nini asubuhi nimepata nini? Nimepata mteja mwenye anaenda tao. Sasa sijui kama itakuwa aje sasa.
asubuhi. Asubuhi ya saa ngapi?
Anatoka 5.
5.
Yeah.
Wale si unajua wanafungua by 6, ameniambia 6.
Okay.
Eh.
Saa nitafanya tena nirudi hivyo ama naweza chukua hiyo ya tao alafu nichukue hii nikirudisha hivi.
Mimi nilikuwa naona express isiende juu hivyo sana.
Ah,
Hii ungechukua uende nayo hivyo. So ni wewe ukirudingi tao wadropie hii hapa hivi inaweza kuwa afadhali.
okay.
Eh.
Na nikuulize ni nini hiyo by the way?
Eh.
Juu kijana mwenye nilikuwa nampatia alikuwa na wasiwasi sana,
Mgani hiyo?
ule wa nduthi
Kijana wa Nduthi.
mwenye alitumwa na Eriko. E, unajua si Eriko alikujia?
Si Eriko.
Ah, ah.
Ai.
Ni
Unaona hii staff ni juzi.
ah, ah,
Nikitokea chini hivyo mimi nikipanda hivyo kana hiyo. Unajua mimi natokea na Kisumu nikikuja.
ah.
So huyu alipandia gari mahali inaitwa sijui unajua Sondu.
Wapi?
Sondu.
Sondu.
Eh.
Ah,
So tukakuja na huyu madhe, ilikuwa ni madhe sasa. So madhe hii ni fama ya Eriko ama si nani ya Eriko.
ah, ah, ah,
Kuja kufika Bomet nikashukisha nimeshukisha mzigo, kumbe nimeshukisha mzigo yenye sio hiyo.
ah, ah.
So kuja kufika Narok kama madhe kushuka mzigo yangu haiko.
Mm,
So ikakuwa kama madhe kaambia fanya hivi.
mm,
Sijajua mwenye ameshuka nao mzigo namba yake, ndio nateremka Kisumu nikutafutie namba. Sasa naendanga Nairobi niachie mzigo nikishughulika.
ah,
So nikashughulika nikapata mzigo jana sasa. Ule pia alienda akarudisha kwa ofisi.
ah,
Ndio ikapatikana nikawa kwa hiyo gari yao jamaa hiyo travelers ikakuja. Ikakuja mpaka kwa sisi tunasimamia nyama kima lakini anasimamia afya.
ah,
So masimu nimepigiwa. So ndio mzigo mimi yote mimi sijajua ni nini. Mimi nilikuwa nimeambiwa ni bagi ya manguo mbili.
mm, mm.
Unaona? Mimi hadi sijashika.
Juu
So, simu ndio simu imenitosha leo.
though manze huyu kijana anakujia alafu ananiambia tulia tulia usitoe hizo vitu, makarao ndio hao. Kidogo makarao anapita. Mpaka hata mi nilikuwa na tense, na tension nashangaa hizi ni nini.
Hivyo ndio amekwambia.
Unajua venye alikujia, si mi nilienda kutoa kwa bag, kutoa kwa gari.
Eh. Eh.
Kwenda kutoa kwa gari akaniambia tulia tulia. Nikamuuliza kwa nini natulia na mi hizi vitu nimebebea tu taona troli. Akaniambia hapana, we tulia, makarao ndio hao wanapita.
Eh.
Sasa na makarao wenyewe hawakuwa venye sasa alichukua gunia akatoka nayo, alikuwa anatembea na wasiwasi. Sasa akaacha bag, ikabidi nimemfuata na bag mbio na gari nikampatia kama hajatoa nduthi. Hata alikuwa ashatoa nduthi, nilifanya kumhutia. Kasema oh, zilikuwa mpaka na bag na alikuwa na wasiwasi bro, mpaka nikashangaa ni nini.
Mimi hadi nang'ang'ana tu yani ni venye sikuwa nataka kesi. Unajua hii story na mzigo ya abiria ikipotea unasikia mtu anakuambia ilikuwa na lapi ndani, sijui ilikuwa na nini ndani.
Mm,
So vitu kama hivyo sikuwa nataka.
mm,
Nikang'ang'ana nikapata ndio kesi nitokee mimi hata sikuwa najua nini. Mimi nilijua tu ni bagi ya manguo na ikari ya bagi ya manguo hivyo tu.
mm. So hata wewe hauwajui.
Mimi hata siradanishi. Mimi mwenye najua sasa mwenye nilikuwa nimetumiwa manamba sasa nini unatumiwa namba hivi imeandika jina ya mzee hivi Eriko na namba ndio.
Mm, mm.
Hivyo hata mimi yako nilikuwa nimetumiwa jina imekuja jina yako Mandela na namba. Sasa nilikuwa nakuita Mandela, sasa nakujua hata kwa mfano.
Juu hata mi unajua mi hata mi sijui mwenye aliniconnect na wewe. Mi nimeambiwa tu ndio huyo mwenye huyo customer anataka kuni umpelekee vitu.
Sasa huyu mwenye ameniconnect na mimi huyu Addison huyu alikuwa anasema mlikuwa naye Nairobi huyu. Hiyo siku hizi anakuwa Kisumu kwa stage pale.
Ati?
Huyu Harrison huyu kijana ameniconnect na wewe huyu. Yeye alikuwa anafanya Nairobi akatoka Nairobi siku hizi ako Kisumu kwa bus park.
Mm,
Yeye ndiye alikuwa kwa ofisi hiyo siku akikata gari akikatia huyu madhe nikaepukia madhe nafasi. Yeye ndiye akanipea namba.
okay.
Sasa ngori ikienda kunipata inampata yeye mtu wa ofisi na mimi sasa.
Okay.
That's why tulikuwa tunang'ang'ana sana mzigo ifikie mwenyewe. So si hatukuwa tunajua ni.
Oh.
Mimi hadi sikuwa nashikanisha. Sasa ukiniambia hivyo sasa ndo nashangaa tena kwani rada gani?
Ni Baska. Mko kwa Baska? Hayo ni sawa basi, haina noma. Acha mi juu nashangaa hii ni mzigo gani inachukuliwa na wasiwasi hivyo bana. Unajua unaweza kuwa umebeba kitu manzi kushikanishe.
Mimi mbaya sana.
Mm.
Unaona?
Mm.
Na venye saizi ma inspection kibao kwa barabara sasa tuna inspectiwa karibu kila mahali. Sasa mimi hadi sikuwa najua.
Mm.
Ukiniambia hivyo itabidi sasa mimi abiria hawa. Ni venye tu yani mtu akikuja na mzigo hawezi mwambie ni nini umebeba kwa sababu ni abiria kawaida. Unajua unafungua kabuti kama ameweka bagi yake nini unaishia.
Mm.
Sasa sikuwa naradanisha mimi.
Sawa.
Haya.
Kutoka Nairobi mpaka Kisumu ikienda Uganda.
Ni basi hizi buses Baska.
Eh, eh. Mm.
So kama wanafanya na Baska, ilikujaje na zile gari za Rift? Hizi maNissan zilikuja na hizo Nissan.
Mm.
Sasa Baska, mbona wakurudisha na Baska na uende kwa ofisi ya Baska? Yes, hiyo ndio swali mimi nilikuwa nataka kumuuliza.
Mm.
Kwa hivyo yeye si abiria, yeye anasema anafanya na Baska, na kama anafanya na Baska, si ndio?
Yes. Mm. Mm.
Mbona haikurudishwa? Si Baska inakuja mpaka Nairobi?
Hebu acha nipigie huyu mwingine sasa.
Ah?
Acha nipigie huyu mwingine mwenye aliniconnect na wao sasa.
Mgani yule kijana? Ah, pigia kijana, kijana mwenye amechukua nini?
Kijana mgani? Mzigo.
Eh, yule kijana mwenye amechukua hiyo mzigo, hebu mpigie,
Na mwenye aliniconnect na hao watu.
hebu by the way, hebu piga.
Huyo kwanza ndio unafaa kupigia.
Hmm?
Juu hata sijui ni nani huyo.
To reach is currently busy.
Wanaongea.
Please hold or
Mm.
Unaona sasa hii huyu jamaa anaongea na huyo,
call back later. Safaricom is
Mm.
eh,
for you.
anaongea na huyo jamaa.
Ni aje?
Poa.
Unajua hii mzigo yenyu watu venye wamenipatia wanasema gunia hii kuwa nini hii yenye walikuwa wanataka. Kuna gunia yenye imebaki.
Sasa hiyo itabidi tu Moshi ndiye atashughulikia. Juu unajua Moshi alibeba huyo mama na mzigo ikabaki kwa gari yake.
Mm.
Sasa unajua sisi tumejitokezea tu tufuatilie mzigo. Juu unajua yeye inaweza potea usikie mara sijui kulikuwa ndani sijui nini nini vitu mob zenye maybe hatuwezi access kulipa.
Mm.
Sasa mimi nimeambia Moshi kesho akienda Nairobi ama hata kinini ashughulike venye hiyo mzigo yote itafikia huyo mama.
Mm. Na Omosha anafanya na gari gani? Ni Baska ama ni hizi za Bomet?
Ni hizi za Bomet hizi. Si ni Narok line.
Mm.
Eh.
Juu hiyo mzigo mtu mwenye nimepatia amekuja na wasiwasi mingi sana mpaka nikajishuku.
Huyo jamaa nako na ufala. Huyo boys huyo naye pia yeye na hata sijui shida yake nini. Huyo jamaa ndiye ilikuwa inafaa ende hiyo mzigo.
Mm.
Sasa sijui nadhani hiyo mzigo imebeba nini.
Mm.
Mimi hata kuelewa huyo jamaa pia sisi imetushinda. Eh? Juu sasa hata jamaa huyo unamwambia fanya hivi, enda mahali fulani chukua mzigo, hataki kwenda kuchukua mzigo. Sasa sijui kuna siku pia shaibeba mzigo na kubeba mzigo mzuri, sisi hata imetushinda kuelewa mambo.
Mm. Juu manze kama unajua alikuwa na wasiwasi ya karau. Imagine kidogo kidogo ndio haya makarau. Unajua mpaka hata mi mwenyewe nikashtuka.
Karau, kwani ulikuwa umebeba nini?
Mi hata ndio nilikuwa najiuliza hiyo ni nini nimebeba.
Hakuna. Hiyo ilikuwa mzigo. Hata unaona bagi yenye ule mama alienda nayo.
Mm.
Ha?
Mm.
Pia ilikuwa tu bag the same same na hii yenye ulikuwa umebeba hii.
Juu unacheki unajua venye huyu boy nimeenda kutoa hizo stuff kwa gari, ako like hapana, usitoe, ngojea jamaa wapite, wanaweza kuwa ni makarau.
Sasa
Kwenda boy mwenye amekujia wanduthi, si Eriko amekujia.
aje. So ni boy wa nduthi.
Ah,
Story ya huyo mama nayo iko complicated.
Eti bwana, sasa sijui but na ni customer mwenye Moshi huwa anabeba.
Sio mimi. Anasema Axi ni wrong.
Sasa unajua pia mimi ni ile tu alikuwa ananiulizia bwana, unaweza kuwa umejua hata jamaa mwenye ako na Uber Nairobi msaidie. Ah, mimi nikaona nikamwambia si tujaribu hata basi uneni ulink utafute hiyo nini yao basi. Akaniambia ati hapana bwana, mimi hata sijui kama hivyo karibu.
Mm.
Na huyo Modero bwana ameniletesha juu, hata sijui nitafanya aje. Hata venye naenda hivi nimengojea kwa ofisi huko ya Narok. Sasa ndio nikasema hapana, hebu hata.